Haijakaa sawa, lakini aliwahi kusema yani huwezi kuwa unamhubiri Mungu alafu mtaji upande wa pili.
Shetani.
Sasa tuseme kwamba kuna mmoja ni shetani. Hapana, lakini ni mfano kwamba huwezi kuwa unahubiri A bila kuizungumza B.
Yani umesema tu kwenye kule mfano wa kule. Yani huwezi kuhubiri uzuri pasipo kusema ubaya.
Huwezi kuzungumza uzuri wa A ubaya wa A.
Bila hata A.
Sasa yeye Makalla anapita huko kwamba huwezi kuzungumza uzuri wa CCM kama hauonyeshi kwamba hao wengine hawana kitu.
Bila A. Yani
Na ndio kazi ya kueneza mjomba hii.
mjomba, huwezi kuzungumza wanasema wema bila kuacha kutaja dhambi.
Sikiliza kwambie mjomba, sikiliza kwambie, Makalla sio rais. Makalla sio mkurugenzi wa taasisi. Makalla sio meneja. Makalla anakisemea chama na kulinda brand ya chama.
Sawa. Sasa kwenye kusemea chama ndo brand yako wewe ndio mpaka utaje wengine.
Ndio maana Chadema pia wakiwa wanaongea mambo yao, wanaongea brandi ya kwao huku wanaiponda ya CCM.
Ehe. Mara chache lakini sio wakati wote.
Ah, we mjomba.
Mjomba, kwa nini usitaje mfano? Kwa nini usitaje ACT?
Mjomba kweli Chadema mjomba wakiwa wanafanya mikutano yao hawazungumzi CCM.
Wapo. Sio kama nawatetea, kuna maeneo wanazungumza, ni ukweli kabisa.
Maeneo yote mjomba.
Utasikia wale umeona wale hawana kitu.
Hawa acha wazungumzane hivi. Ndio utamu wa siasa mjomba. Makalla huyu hapa anazungumza.
Makalla anasema hawawezi.
Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema wazi kwamba wao hawawezi kwa hali iliyopo kusimamisha mgombea kila sehemu.
Ndio.
Na Tundu Lissu nampongeza kwa sababu amekuwa mkweli kuliko mwenyekiti wake. Mwenyekiti wake Mbowe aliita makamanda wote Dar es Salaam, akaambia tunakubaliana kiongozi yeyote ambaye hatosimamisha mgombea katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa, tutamfukuza. Nataka uwafukuze kwa sababu Tundu Lissu amekiri haiwezekani na hamjasimamisha wagombea kila sehemu.
Bana, mjomba, mimi nafikiri kila unaimba nyimbo gani kwanza nijue?
Bila yake antena, simgisha antena.
Au nina siri. Unajua nini mjomba?
Test moja kwenye mitandao siku hizi nasema maneno haya si mageni hapa mjini. Na kama ni mageni basi wewe sio mtu wa mjini.
Umesikia? Sema mimi nafikiri mjomba, kila mtu na tafsiri yake. Kwangu mimi kama nimemuelewa Lissu.
Hapana, mimi ninachopenda, mimi ninachofurahia siasa za Amos Makalla. Hapo sio kwamba anampongeza sana Lissu, atengeneza mazingira wale wawili kule waonane wabaya yani.
Ndio ili ni kweli. Ani anamwambia na mwenyekiti eti bwana.
Kwamba wewe mwenyekiti MD na huyu sasa huko wala.
Lakini kila mtu na tafsiri yake, ila kiuhalisia kila mtu na tafsiri yake ya kwenye kile ambacho kinatamkwa juu ya kitu fulani.
Kweli kweli.
Na kama unakumbuka hata juzi pia aliwarushia dongo. Mimi ndio hicho ambacho nilichokuwa najiuliza kwangu mimi kwamba kwenye kueneza, kwa mfano mimi Rupo ndio naeneza labda sera labda za chama changu labda Supa Breakfast hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima nipige midongo. Wa nani nafanya nao?
Chama kingine ndio.
Shindana nao.
Ili mambo yaende.
Sasa ende vipi? Mimi niweke sera zangu, nikusanye watu, watu waje, shughuli imeisha.
Siasa iko hivyo mjomba, siasa iko hivyo mjomba.
Morning Express.
Sasa tukisalia kwenye siasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema
Ndio.